Siku ya pili tangu kufunguliwa pazia la uchukuaji fomu za wagombea udiwani na ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM jijini Mbeya, wanachama mbalimbali wamejitokeza kuchukua fomu katika ofisi za kata na wilaya kuomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya chama chao. Charles Mwakipesile, mjumbe wa Mkutano Mkuu Taifa, ni miongoni mwa watiania wajitokeza kuchukua fomu kuomba kuteuliwa kugombea ubunge jiji la Mbeya, na hii ni kauli yake.
Naitwa Charles Mwakipesile, mwanahabari mwenzenu na mzalendo mwenzenu. Ninao furaha siku ya leo kuelezeni kwamba nimewaita ili kuwaambieni kwamba nimeamua kwa dhati kuungana na wazalendo wenzangu mamia kwa maelfu wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wameamua kwa dhati kuungana na juhudi za Mheshimiwa Rais kumsaidia katika kazi kubwa anayoifanya katika swala zima la kuileta Tanzania kuwa na uchumi mkubwa, Tanzania kuwa na kiwango kikubwa cha maendeleo katika sekta muhimu ya kuwawakilisha wananchi kwa maana ya ubunge. Leo hii tarehe 15 ninarudisha fomu ambazo nilikuwa nimechukua jana kwa ajili ya kuwania nafasi ya kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mwakilishi ama kuwa mbunge ama kuwa mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi kupitia jimbo hili la Mbeya Mjini. Kwa jana nilichukua fomu katika ofisi za Chama cha Mapinduzi Mbeya Jiji, na leo hii ndugu zangu nimekuiteni kuambieni kwamba nilichukua na ninarudisha sasa, ikiwa ni ishara kwamba tayari nimedhamiria dhati kuitekeleza dhamira yangu ya kuomba ridhaa ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kunichagua miongoni mwa wenzangu wengi ili niwawakilishe katika swala zima la kuileta Mbeya kuwa ya kijani, lakini lengo kubwa likiwa ni kuunga mkono juhudi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais amezionyesha kuileta Tanzania kuwa na maendeleo makubwa. Mimi kama mjumbe wa Mkutano Mkuu Taifa na nafasi zingine ndani ya Chama cha Mapinduzi nimeridhika na kuona moyo wa dhati wa Rais kuibadilisha Tanzania, na kwa namna wanachobaki nacho Rais ni kupata watu wazuri watakaomsaidia hasa kwenye chombo cha utungaji wa sheria ambacho ni bunge. Nami nimejipima, nimejitathmini, nikaona nirudi tena kuwaomba wana CCM kama ambavyo niliwaomba wakati ule wa mwaka 2015, niliomba ridhaa hii na wakanipa heshima kubwa kwa kushika nafasi ya tatu kati ya 16. Ninaamini wakati huu watanipima tena, vikao vitanipima tena, na ikionekana vema nikapata nafasi ya kuwakilisha Chama cha Mapinduzi ili kuungana na wazalendo wengine wengi sana ambao mmekuwa mkiwasikia. Mimi nawaita wazalendo kwa sababu wana nia ya dhati ya kuwatumikia wananchi. 15 nilitangaza azima yangu ya kuifanya ofisi ya mbunge kuwa taasisi ya kusaidia wananchi. Kwa miaka 10 ofisi ya mbunge wa Mbeya Jiji imefungwa. Maana yake ni kwamba wananchi wamekosa maendeleo. Maendeleo tunayoyaona wana Mbeya leo hii, hakuna mbunge wa jimbo hili, mbunge hili atakachosema kwamba nimefanya hiki. Nataka kuhakikishia wana Mbeya na Watanzania ni huruma za Mheshimiwa Rais tunazoziona jinsi ambavyo ameyabeba mpaka majimbo ya upinzani kwa ajili ya kuwahurumia Watanzania. Mimi ninakwenda kuleta utumishi ulio bora, na ndio maana nawaomba wenzangu watakaponiamini na kunipima, mimi nakwenda kuiweka ofisi ya mbunge kuwa taasisi ya kuwahudumia wananchi, maana yake ya kushughulika na matatizo ya wananchi. Wako vijana wanahitaji kusaidiwa, hawana ajira. Wako wamama wanahitaji kusaidiwa, wana matatizo mengi sana. Wako wazee wengine wamestaafu, wanahitaji mtu awatetee. Wako watu wengi, wako wafanyabiashara wana kero zao nyingi sana, wanadai wana kodi nyingi mpaka zimetetewa na kupungua sasa hivi, wanahitaji uwakilishi. Kwa tunakwenda kuifanya ofisi ya mbunge kupitia heshima ya Chama cha Mapinduzi. Huu ni utumishi ambao tunasema sisi, kauli mbiu yetu ndugu yangu, tunasema chama mbele, mtu baadaye. Kwa tunasema utumishi wa CCM unakwenda kuifanya ofisi ya mbunge kuwa taasisi ya kuwahudumia wananchi. Na nitoe rai pia kwa watia nia wenzangu, ndio maana mimi nimesema naungana na wazalendo wenzangu wengi. Mimi ni mfano wa kuigwa wa hili. Tunasema mwaka 2015 mimi nilikuwa mtu wa tatu. Nilibaki peke yangu kumnadi mgombea aliyekuwa ameshinda, na nikapewa heshima kuwa manager kampeni. Mpaka kura tulizopata zaidi ya 50,000, hatukuacha, hatukulala siku hadi siku, na ninyi wanahabari ni mashahidi kwa sababu tulikuwa pamoja.
Kwa mimi nataka nitoe rai, kura za maoni maana yake ni kusaidia chama kuona watu wanamtaka mtu gani, lakini pia kuvisaidia vikao kupitisha mtu ambaye anastahili. Baada ya kupatikana mmoja, ni lazima wana CCM wote tuungane kumnadi huyo, na nimesema tunakwenda kuifanya Tanzania kuwa ya kijani. Kama Tanzania tunakwenda kuifanya kuwa ya kijani, hatuhitaji mipasuko, hatuhitaji makundi ndani ya CCM. Atakayepita ndiye huyo anakiwakilisha chama. Tumesema chama mbele, mtu baadaye. Hapa hatutangazi umaarufu wa mtu mmoja, tunataka chama ndicho kipate heshima. Kwa hiyo yule mtu atakayeshinda, mimi nataka kuambia kama nilivyofanya, sijabadilika, nitaendelea hivyo, nitamuunga mkono, sitalala, nitampigania huyo mtu ashinde ili chama kiwe mbele, kipate heshima. Wanambeya wamechoka, wanataka Chama cha Mapinduzi kirudi kiongoze baada ya miaka 10 ya hasara. Kwa hiyo mimi nitakuwa wa kwanza kuwaongoza wenzangu kuungana na atakayeshinda.